Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya, hakikisha unafukuza wavamizi katika ndoa yako. Hakikisha unafukuza wavamizi katika ndoa yako. Kwa hiyo kama hujaingia kwenye ndoa, hakikisha kwamba una deal na unahakikisha kwamba hakuna mvamizi ambaye atakuwepo kwenye ndoa yako. Lakini kama umeingia kwenye ndoa na hujalifanya jambo la namna hii, hakikisha kwamba unafukuza wavamizi katika ndoa yako. Fukuza wavamizi katika ndoa yako. Kumbuka watoto wa Mungu, ambacho tumeanza kukizungumza tangu mwanzo, kwamba vita ya ndoa ni ngumu. Ziko vita nyingi, lakini vita ya ndoa ni ngumu sana. Na ndio maana tulizungumza tukasema hakuna solution moja ya kutatua matatizo ya ndoa. Hakuna solution moja. Kwa nini? Kwa sababu ni eneo ambalo liko complicated sana. Kwamba shetani anapolipata hili eneo huwa anafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye hilo eneo. Na kwa sababu hiyo vita ni ngumu, kwa kuwa adui hapigani kutoka nje, anapigana kutoka ndani. Yaani sio ndani yenu, lakini kutoka ndani ya chombo kinachoitwa ndoa ambacho kinawabeba ninyi. Kwa hiyo ninyi, sisi hatuibebi ndoa, ndoa inatubeba kwa sababu ni chombo. Kwa hiyo adui akipata nafasi kwenye hili eneo, ana uwezo wa kuvuruga watu kwa namna isiyo ya kawaida. Angalia mfano huu. Angalia mfano huu. Kwa mara ya kwanza Mungu anamuweka mwanadamu wa kwanza kuishi duniani kulingana na Biblia yetu tunaposoma ni Adam. Lakini hatuoni ushahidi wowote kwamba kuna wakati wowote shetani alimfuataga Adam kabla ya ndoa. Tunaenda sawa sawa. Na katika kusoma, wasomaji wa Biblia, wataalamu wa Biblia wanasema Adam sio kweli kwamba aliishi siku chache namna hiyo kwenye bustani ya Eden. Ingawa hakuna ushahidi wa moja kwa moja, lakini inaonekana kwamba Adam aliishi muda mrefu akiwa peke yake ndani ya bustani ya Eden. Sasa tukifuata ile chronological order ya uumbaji kwamba siku ya kwanza Mungu akasema, siku ya pili Mungu akasema, siku ya tatu Mungu akasema, si ndio eh? Na tunaona siku ile ya ngapi anasema tumfanye mtu, si ndio eh? Kwa mfano wetu. Anapomaliza hivi vyote tunakuja kuona baada ya hayo kwenye sura ya pili ndipo mtu anatokea ambaye ni Adam. Sasa wataalamu wa Biblia wanasema huu ni mpangilio tu wa maandishi, lakini inawezekana Adamu aliishi miaka mingi akiwa ndani ya bustani ya Eden akiwa peke yake. Na inawezekana kwa sababu hata kuna ile lugha ya Biblia inasema miaka 1000 ni kama siku hii moja kwa Mungu. Sisi tunakubaliana eh? Yaani kwetu sisi miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema siku moja, lakini ikawa ni miaka 1000. Na kwa sababu wale wanaofuatilia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, muda unavyotembea kwenye ulimwengu wa roho ni tofauti na muda unavyotembea kwenye ulimwengu wa mwili. Okay? Sasa wanasema inawezekana Adam aliishi miaka mingi akiwa peke yake, na hatuoni ushahidi wowote kwamba shetani alienda. Lakini baada ya kuoa watu, shetani akaenda. Baada ya ndoa, shetani akaenda. Baada ya ndoa, shetani akaenda. Shetani anachukia sana ndoa kwa sababu ya kile Mungu alichokikusudia kiwe hapo. Lakini pia akifanikiwa kuipata, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa. Anachukia ndoa iliyofanikiwa, anaichukia sana. Anachukia ndoa iliyo na Mungu ndani yake, anaichukia sana. Atafanya kila anachoweza kuhakikisha hawa wanandoa wanaivuruga ndoa yao wenyewe.